Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya mchezo mkubwa ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania ni mchezo ambao utachezeka siku ya leo Cairo, Misri, ambapo mchezo huo utaikutanisha timu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Al Ahly. Fahamike Al Ahly ni moja ya vilabu bora kwa sasa barani Afrika na ndiyo klabu ambayo ina makombe mengi katika bara la Afrika na karne ya 21 kwa ulimwengu mzima. Fahamu kikosi cha Al Ahly siku ya leo kitakuwa na kazi ngumu kuwazuia mabingwa wa Simba Sports Club katika dimba la kule Cairo, na moja ya vitu ambavyo vinasubiriwa ni kuona kabumbu safi. Sasa kuelekea katika mchezo huu tulishuhudia kikosi cha Simba Sports Club kiliweza kusafiri kutoka nchini Tanzania kuelekea Cairo, Misri kwa ajili ya kucheza mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Ahly. Na ifahamike Simba kwa sasa wameweza kujiwekea rekodi nzuri katika ligi hiyo, kwa sababu ukiangalia ndio klabu bora kwa sasa katika kundi A na ndio klabu bora katika vilabu 8 ambavyo vimeweza kufuzu ligi ya mabingwa barani Afrika, yani hatua ya robo finali. Na tunaona Simba wameweza kuibuka wakiwa kidedea, kwa sababu ukiangalia Simba wameweza kuibuka wakiwa wana alama, wameweza kuibuka mabingwa wakiwa wana alama 13, na kwa sasa wamebakiza mchezo mmoja dhidi ya Al Ahly kumaliza hatua ya makundi. Lakini kwa upande wa Al Ahly wao wanakamata nafasi ya pili wakiwa wana alama 8 na zinawafanya kukamata nafasi ya pili. Hata wakiwafunga Simba siku ya leo wataweza kuvuna alama 11, huku Simba tayari yeye ashafikisha alama 13. Lakini kabla tujaendelea mbele, kama unaikubali timu ya soka ya Simba, gonga like hapo chini, kisha tuambie kwa upande wako unaikubali kwa asilimia ngapi, kisha tabiri matokeo ya leo. Je, Simba ataweza kuunguruma katika nchi ya Misri? Na tuambie kwa upande wako ataibuka na ushindi wa goli ngapi na unaitakia Simba ushindi ukiwa mkoa gani? Fahamu kikosi cha Simba siku ya leo, basi golini atasimama Aishi Salum Manula, moja ya magolikipa tishio kwa sasa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Basi siku ya leo atasimama kama mlinda mlango wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Lakini ukiachana na issue hiyo, basi fullback namba 2 siku ya leo atasimama Shomari Kapombe, na namba 3 siku ya leo kocha wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Didier Gomes Da Rosa basi ameweza kumwamini mchezaji anaofahamika kwa jina la Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior. Lakini siku ya leo namba 4 atasimama Joash Onyango, namba 5 ni Pascal Seji Wawa, ukuta ambao kwa sasa tunaona umekuwa ni ukuta tishio, hujaruhusu mabao mengi katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini kwa upande mwingine siku ya leo namba 6 atasimama Tadeo Lwanga. Tukiongelea Tadeo Lwanga ni moja ya viungo ambao wamekuwa na mchango mkubwa wa kupata matokeo mazuri katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Lakini Mkude atacheza pamoja na kiungo mwenzake mkabaji atakuwa siku ya leo ni Jonas Mkude, kwa sababu ukiangalia Simba siku ya leo wanafanya kazi ya kuzuia. Ukiangalia Misri kwa upande wao timu ya Misri ya Al Ahly wanashambulia sana. Kwa hiyo siku ya leo Mkude na mchezaji anaofahamika kwa jina la Tadeo Lwanga basi watakuwa na kibarua cha kuzuia mashambulizi yasifike kwa mabeki. Lakini kwa upande wa kiungo mchezeshaji, yani namba 10 siku ya leo atasimama mchezaji anayefahamika kwa jina la Larry Kamucha Chabwaria, huku winga za pembeni basi atacheza mchezaji anayefahamika kwa jina la Clatous Chama. Chama atacheza kama namba 7, huku Luis Jose Miquissone Konde Boy atacheza kama namba 11. Na tunaona kwa upande mwingine mchezaji anayefahamika kwa jina la Chris Kope Mutshimba Mugalu ataweza kusimama kama namba 9. Hicho ndicho kikosi cha kwanza ambacho mwalimu atatumia mfumo wa 4-2-3-1, moja ya mfumo ambao unamfanya kocha Didier Gomes Da Rosa afanye vizuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini ukiachana na hiyo basi wachezaji wa akiba kutakuwa na David Kameta Duchu, kutakuwa na golikipa namba 2 Beno Kakolanya, kutakuwa na mchezaji anayefahamika kwa jina la Francis Kahata, Meddie Kagere, John Bocco, Bernard Morrison, na kutakuwa na mchezaji wa mwisho, huu si mwingine ni mchezaji Kennedy Juma. Kwa hiyo hicho ndicho kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club ambacho kitaanza katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika majira ya saa 4 siku ya leo kwa saa za Afrika Mashariki, lakini kwa saa za Cairo basi ni majira ya saa 3 usiku, na Simba ataweza kuunguruma ikiwa tayari kocha amejiamini na wachezaji wameweza kujiamini kuhakikisha kwamba siku ya leo wanatengeneza rekodi katika nchi ya Misri, kwa sababu Simba haijai kupata matokeo mazuri katika nchi ya Misri, na mara mwisho kucheza waliweza kufungwa goli 5-0 msimu wa mwaka 2018 2019 dhidi ya Al Ahly. Kwa hiyo siku ya leo kikosi cha Simba kina kibarua kizito kuhakikisha kwamba Kinawapa furaha mashabiki wa Simba Sports Club. Dondosha maoni yako kwa upande, unaitakia Simba ushindi wa bao ngapi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.